Akili alafu mkatae mzee wa dawa tatu. Watakushughulikia asubuhi, watakushughulikia mchana, watakushughulikia jioni, mpaka uende ukaombe msamaha. Haleluya! Ili utamke neno hilo kwa ujasiri, mpokee mzee wa dawa tatu, Yesu Kristo Nazareti. Haleluya! Sasa sikiliza, huyo mzee Roba akaniuliza swali, akasema watu wote wanapoingia kwenye mji huu, wageni wote lazima nijue kwamba wamefika kwenye mji huu ya wapi. Mzee Roba huyo ananiuliza, wewe umepitia wapi ulipokuwa unaingia kwenye mji huu? Tulikuwa kwenye mji mmoja unaitwa Ruvungo pale Ludewa. Nikasema, mzee, kwa nini waniuliza swali hilo? Kwani wengine wanapitia wapi? Akasema, nina maana yeyote mtu anapoingia kwenye mji huu lazima rada yangu isome. Nikasema, una rada? Akasema, nina rada, lazima isome inipe taarifa. Nikasema, rada hiyo umeisimamisha wapi mzee? Maana rada za serikali tunafahamu ziko pale, ile rada wameijenga pale, kwa rada pale. Kule kwetu tuna jeshi la wananchi, maana tuko mpakani kati ya Malawi na Tanzania. Kwa hiyo tumekaa katikati ya jeshi na wameweka rada zao, tunafahamu pale pana rada, pale pana rada, ili maadui wanapokuja zinawasoma hata wakiwa mbali. Sasa nikasema, mzee, rada wewe umeweka wapi hizo mpaka zikashindwa kutusoma? Mawimbi yalikaa vibaya. Shida yake ilikuwa ni nini ya kwenda kwa waganga wa kienyeji?
Yeye akaniambia ngoja nani tumpigie bosi wangu simu ili kuamini kama kweli yeye ndo ananipa hizi dawa kwa ajili ya kusaidia watu wenye matatizo. Basi akaniita pembeni, tukachuchumaa sehemu, akaanza kunipa ile dawa akifunga kwenye karatasi. Akaniambia hivi, kuna dawa moja ilikuwa nyeusi ya unga, akasema kazi ya kwanza nitaweka kwenye maji kwenye dishi, alafu nitarushia juu ya bati wanakotoa wachawi usiku, alafu ile nyingine iliyobaki nitachukua kipande cha chungu kilichopasuliwa nitaweka mkaa wa moto, alafu kisha ile dawa nitaweka juu ya ule moto, utawaka ukiruka kwenda juu, wala nisicheke. Lakini nilipofanya hivyo haukuruka wala moshi wowote sikuuona. Na dawa nyingine ilikuwa alisema ile ni ya kuoga, nisitumie sabuni. Kama kuna mtu niligombana naye, nikikutana naye tutasalimiana tu vizuri, lakini mimi nilifikiria hakuna mtu ambaye nimegombana naye, kwa hiyo hiyo sikuifanyia kazi. Jana ilikuwa ni juzi, mke wangu aliporudi kutoka kanisani, ilikuwa ni usiku usiku, akaniona ile dawa, akaniuliza wewe umeweka nini hapa? Nikasema wewe acha tu. Akasema hii dawa haitafanya kazi kwa sababu mimi namwamini Mungu ambaye ndiye anayeweza mambo yote. Kwa hiyo hii dawa haitafanya kitu chochote. Mimi nikasema basi, nikanyamaza, wewe acha. Basi alikaacha. Jana asubuhi kulipokucha, wakati anafanya usafi, akaniuliza hii dawa mimi nafanya usafi, yani itoke nje, maana ilikuwa ndani. Nikasema acha. Akasema kwani ya nini? Nikasema basi. Lakini jana asubuhi nilipoamka nikajiuliza, maana alisema ya kushika wachawi. Nilipoamka wachawi hamna, nikajua au leo hawajaja. Lakini nikawa najiuliza mbona haijaruka kwenda juu wala moshi sijauona.
Hapa kweli kuna nguvu mbili tofauti, kwa sababu mke wangu ameokoka, dawa haijafanya kazi. Ndio jana nilipokuja huku kwenye mkutano, na wakati anaondoka nakuja huku alinisisitiza, naomba uje kwenye mkutano. Ni kweli nilikuja. Wakati wa mahubiri ulipofika, basi maombi ndo mimi nikaja hapa, Ndio.
Kutoka chini.
Kwa hiyo
Ukajikuta umedondoka chini.
nilidondoka chini, basi watu wakanisaidia kwa ajili ya maombi.
Amen. Jamani, haleluya. Yesu anaweza. Kwake hakuna lisilowezekana. Kwake hakuna lisilowezekana. Yes, haleluya. Kwa Bwana inawezekana. Kuna watoto wangapi kwenye familia yako?
Bado hatujafanikiwa.
Mna miaka mingapi?
Mwaka wa 5.
Mwaka wa 5. Hamjapata mtoto? Yesu anakwenda kuwapa watoto wazuri. Yesu anakwenda kutoa, maadamu umeokoka, maadamu umeachana na dhambi na uganga wa kienyeji, tumemkimbilia Yesu. Na mimi nasema Yesu anakwenda kuwapa watoto wa kike na wa kiume. Mke wako yuko wapi? Yuko wapi mke wa mtu? Huyu mwanamke hana mtoto. Akasema, sikiliza, mwakani panapo majira kama haya anakwenda kupata mtoto. Kuna mwanamke mwingine hapa ambaye amefungwa kizazi chake, hajawahi kuzaa, unabeba mimba zinaporomoka, alafu na wewe ndio hivyo, ndio mateso yako. Nataka hayo mateso mwachie Yesu amalize kila kitu. Njoo hapa. Kama unabeba mimba zinaporomoka, njoo hapa nikuombee pamoja na watu hao. Kama huzai, njoo hapa nikuombee. Kuna watu wameshika kizazi chako, wanafanyia biashara, wameshika kizazi chako, wanalimia mashamba. Na wakati mwingine unakuwa mwepesi kumweleza mganga kila kitu, lakini tunasema njoo kwa Yesu bure, anafungua bure, anaponya bure, una sita sita, hiyo itakula kwako tu. Sasa nataka nikuombee neema ya Mungu. Baadaye nitakwenda kuomba na watu hawa pamoja na watu wenye shida, na Yesu amekufungua kwa sababu yeye ni jibu la maisha. Mateso ni mengi, lakini Bwana huokoa na yoyote. Funika macho niombe. Funika macho yako mama. Mama pale umevaa kitambaa chekundu na nani nyekundu, naomba tulia. Nataka niombe. Nataka niombe. Na baada ya hapo nitaomba na watu hawa. Tulia mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya mama huyu ni mali yako, baba huyu ni mali yako, kijana huyu ni mali yako, binti huyu ni mali yako. Kuanzia leo Yesu, ingia kwenye maisha yangu katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Asante. Rudi nyuma hatua kaka moja. Shetani amewatesa na kuwanyanyasa vya kutosha. Sasa basi, sasa basi, mapepo na majini na kila roho zilizofunga tumbo la uzazi katika jina la Yesu. Come on. Come on, katika jina la Yesu ninakuamuru ewe roho chafu uliyekamata kizazi cha mwanamke huyu, achia katika jina la Yesu. Achia kwa damu ya Yesu. Achia kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Shetani uliyeingilia kwenye familia hii, shetani uliyeingia kwenye familia hii.